Obo ni mwenye imani, kwa hili amesimama kusaidi masikini, wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima.
Jukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia, wafadhili walonacho upewa akachukua, pia kile apewacho vile vile hukitoa, pia kile apewacho vile vile hukitoa.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi akupe mafanikio, Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Ni kijana maarufu tena mwenye jitihadi, kisha ni muaminifu kutekeleza ahadi. Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi, Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi. Hakuwa nyuma kabisa, kwa yote amesimama. Upande wa madarasa wana wapate kusoma, amepata hakukosa, malipo yake ni mema. Amepata hakukosa, malipo yake ni mema.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Ndugu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa nilipo niko kwenye kijiji cha Mwamtenda. Kijiji kama hichi kiko South Coast. Nimefika mimi leo hapa kwa lengo la kufikisha amana mnaoiona kwenye gari. Amana kama hii ni amana ya vyakula yatoka kwa ndugu yetu mpenda kheri. Mwenyezi Mungu ambariki, Mwenyezi Mungu amwekee katika mizani hasanati yake siku ya Kiyama. Amana kama hii imekuwa ni khas kwa wajane. Kijiji kama hichi, kijiji kizima, wajane ni wingi, bali sitoshe na maskini ni wingi ambao kwamba hawajiwezi. Kwa ajili hiyo tumekuja kufikisha amana kama hii. Mwenyezi Mungu ambarikie mwenyewe. Kubwa ninalosema ni kwamba kuhusu suala la chakula, tusingoje Ramadhani mpaka Ramadhani. Ingawa kwenye Ramadhani thawabu huzidi, lakini kwenye nyakati nyinginezo thawabu pia ziko pale pale. Watu wana njaa, watu wana shida, watu wana tabu, watu wahitajia wenzao. Mungu amekupa, usimsahau mwenzako. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi akupe mafanikio, Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Shairi ni mwisho wake, hapa basi twasimama, Obo kwenda mbio kwake na kufanya ya
Alaikum. Assalamu alaikum. Nashukuru kwa kuletewa chakula hichi. Mimi ni mjane, nawaombea Mwenyezi Mungu mwenye kuniletea wenye na maisha mema, na wabarikiwe, waendelee kututembelea. Shukrani.
Mtungaji kulitoa sina budi, Bakari Ali Siraji Kiraufu Ba Abedi, kama uta muhitaji Hayuko nawe baidi.
Pate mzigo, Mungu wabariki, pate nguvu wetu mtatujua tena.
Yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi, akupe mafanikio. Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Obo ni mwenye imani, kwa hili amesimama.
Bwana wangu alifariki mwaka juzi. Sasa niko na watoto watano na nashukuru kupatiwa chakula hiki.
Ili wapate uzima na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima.
Jukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia. Wafadhili walonacho upewa akachukua, pia kile apewacho vile vile hukitoa, pia kile apewacho vile vile hukitoa.
Ni nzuri yako kazi.
Nashukuru kunirera chakurya Mulungu mbarikie, mzidi kufanikiwa na mzidi na moyo huo. Sina mambo yangu, shukurani tu, mwende mkinikumbuka.
Mafanikio Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio. Ni kijana maarufu tena mwenye jitihadi, kisha ni muaminifu kutekeleza ahadi.
Salamu alaikum. Nashukuru kuletewa chakula kama hiki. Mungu anibariki.
Mola mpe ukundufu kufanya mema azidi. Hakuwa nyuma kabisa, kwa yote amesimama. Upande wa madarasa wana wapate kusoma, amepata hakukosa, malipo yake ni mema. Amepata hakukosa, malipo yake ni mema.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi, akupe mafanikio. Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio. Ni mwingi wa sikitiko, huruma wawaonea walio na matatizo, mbio wawatatulia. Mola takulipa Obo mazuri unayotenda, takuepusha na moto, peponi utenda ngia.
Ni kijana mwenye moyo wa kufanya khairati, kuwasaidia ambao wasiokuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu katika imani, hapa ndipo mwisho wa zoezi letu la leo. Tulianza kwa wajane ambao kwamba wako majumbani, lakini kwa kuwa kila mmoja yuko sehemu yake kwenye kijiji hichi, kuna ambao kwamba wako mbali, hatukuweza kufika kwa kila nyumba. Kwa ajili hiyo tumewakusanya mahali pamoja wajane kama hawa kwa lengo la kuwafikishia amana kama hii. Ndugu yangu uliofanya kheri kama hii, Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akufurahishe, Mwenyezi Mungu akutengezee mambo yako. Riziki hizi hawakutarajia wajane hawa pamoja na watoto wao.
Wamefurahi kupita kiasi. Mwenyezi Mungu akuwekee katika mizani hasanati zako. Mwenyezi Mungu akufurahishe fi dunia wal akhirah, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Hapa niko na mama ambaye kwamba atatoa shukurani kwa niaba ya mamama wenzake. Karibu sana. Karibu, karibu na mdomo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Twashukuru sisi kina mama kwa wageni wetu, Mungu awezeshe. Na kwa niaba tulioletewa twashukuru pia. Mwenyezi Mungu awalipe njema zao. Tuonane wakati mwingine.